Amesema mkae. Oh.
Vizuri kuangalia mbele. Ni vizuri kuangalia wapi? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe Kristo. Akisifanye tu hivi. Ainuliwe Yesu. Mmechoka? Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Beldina Lumumba. Yesu ni mwema, ametupatanisha na ninyi. Si mnaona ni neema? Bwana Yesu asifiwe. Ya, nashukuru viongozi ambao wamesimama hapa wote kujoin pamoja na kanisa hili pamoja na bishop na mimi kusimamisha kanisa. Sio jambo rahisi na sio jambo la kucheka. Mnafikiria kusimamisha kanisa ni mchezo? Mnafikiria kuunganisha watu wawili, watatu, 10 ni rahisi? Si wengi wameanguka. Lakini Yesu ametushikamanisha na tuko pamoja, tunashukuru jina lake. Brian amesema leo si Brian, ilikuwa nani? Nani aliniangalia kwa macho akasema tungekuwa Kamulu sai? Eh? Mama Church. Lucia. Kaire tuka. Tungekuwa sai Kamulu na Yesu alipanga tuwe hapa. Mimi nashukuru, siwezi kukasirika. Kwa sababu naweza bishana na jambo lenye Mungu ametenda, alafu wewe ubishane lilete balaa. Kwa hivyo nashukuru Mungu, wacha mambo yakamilike vizuri, lakini sisi tujifungue, tuendelee vizuri venye Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na hili kanisa, nyinyi ni watu wazuri, mmefanya kazi nzuri. Kanisa la kiroho sio rahisi watu wajenge kanisa nzuri kama hii. Wanakuanga kanisa ya matope, ya mabati. Wewe wakicheza wanatupa mabati huko zinararuka, huko nje, huko juu hata hakuna laini. Tembeeni kwa makanisa mkiona venye inaenda. Lakini nyinyi ni watu wazuri, mmefanya kazi nzuri na Yesu awabariki. Yesu afungue kila mmoja. Hii kanisa yetu tulianzia hapo chini kwa nguruwe, na tulikuwa na kiongozi alikuwa anaitwa Anastasia Sikuku. Yeye ndiye alikuwa praise and worship wa kwanza pamoja na Helen Kwamboka. Wangapi wanajua Helen Kwamboka? Milika na Makati. Wewe umjui? Unamjua, alikuwa karibu na ninyi hapa akishona. So walikuwa tunafanya kitu kama kwaya, kuimba ndani ya kanisa, tukitoa sadaka ama mgeni akisimama tunaimba kwaya, alafu tunamalizia. Lakini wakati Anastasia aliwekwa kuwa praise and worship leader, alikuja na idea yenye aliona watu wanafanya huko Kawangware. Alikuwa anaishi Kawangware hapo Kongo hapo. Akasema, Mama Joseph, kuna kitu nimeona huko nje, nyinyi hamna. Nikamuuliza ni nini? Akasema kuna watu wanafanyia wachungaji wao mambo mazuri na hata hawasaidii watu wenye nyinyi mnasaidia bado. Kwa hivyo mimi yale nimepokea mahala hapa, nataka na mimi nilete msingi mahali hapa ili tujue, tuone kama tutafanya. Akanieleza venye alikuwa anaona ya kwamba watu huwa wanajiunganisha kwa kikundi na wanafanya mambo ya kufanya mchango na wanaleta kwa madhabahu, mchungaji anawaombea na wanabarikiwa. Hata wamenunulia bishop ama pastor wao gari. Nikamwambia sasa wewe unaona aje? Akasema ninaona tuanzie kwa hawa wadogo. Hawa wana praise and worship, hao wenye tunaimba kwaya. Tulikuwa tuna vitabu tumeandika manyimbo. Mi yangu mtu aliiba. Ilikuwa tumeandika manyimbo mingi, hata saa hizi zingine nakumbuka, zingine nilisahau. Mtu aliiba wenye tulikuwa tunaimba vizuri na tulikuwa tunagonga gonga mtungi ama ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukapata ndugu mwingine alikuwa anaitwa Anko Mjaluo, akaanza sasa kucheza ka kibodi kadogo hivi. Tukaanza kujifunza kuimba polepole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa venye aliongea hilo jambo wakiwa na Judy Njalale. Wangapi wanajua Judy Njalale? Judy Njalale hapo. Sasa Watu ni wakomavu kweli. Ainuliwe Yesu. Sasa wakaongea watu tukiwa watatu, mimi na Anastasia na Judy Njala. Tukaongea tukasema before tulete kwa bishop, huyu hakuwa anaitwa bishop, alikuwa anaitwa nani Milka? Alikuwa anaitwa pastor kweli. Alikuwa anaitwa nani Mama Chache? Hakuwa anaitwa pastor. Alikuwa anaitwa nani? Mtumishi. Hakuanga pastor. Kila mtu alikuwa anamuita mtumishi. Hata ukisimama kutoa ushuhuda unasema mtumishi. Alafu kutoka kwa mtumishi sasa ikakuja bishop. Pastor ilianza huko kwanza huko. Tukianza Kibera ilikuwa pastor, pastor, pastor. Wakati alianza kuombea watu wakipona huku huku, kila mtu alimuita mtumishi. Hakuwa anaitwa pastor. Pastor ni nyinyi mnasema. Ainuliwe Yesu. Alikuwa anaitwa mtumishi. Msikiange ushuhuda ya kwanza, ni venye hatukuwa na video. Kwa hivyo tukaongea tukiwa watatu, mimi na Anastasia na Judy, tukasema tuliombee hilo jambo kama litaingia ndani ya watu, walikubali. Tukaomba, tukasema na mtu mwenye atapata no ama yes alete majibu ndio tupeleke mbele. Hakuna mtu alipata jibu, tulinyamazishwa hivyo. Tuliomba na tukanyamaza. Hakuna mtu alisema nimeambiwa ndio ama hapana. Sasa sisi tukasema wenye hatujapata jibu, jibu liko kwa mtumishi. Kaambia Anastasia, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa praise, enda uongee na yeye, akikubali Mungu amesaini mbinguni. Anastasia akakuja akaongea na yeye, Bishop akakubali, akasema kama ni jambo mmepanga linaweza nisaidia, nyinyi muanze, hakuna shida. Sasa tukajua Mungu ameshaweka tiki. Na tukakuja sasa tukaongea na wao watatu, tukamalizana na akasema Bishop amekubali, mtumishi amekubali. Tukamaliza tukasema sasa tuongeleshe sasa watu. Wakati tuliongelesha watu wana praise and worship, Mungu akakubali ndani mwao, wakasema hilo ni jambo nzuri, lakini hatutafanyia ndani ya church, tutaenda kufanyia kwa nyumba. Tutakuwa tunachanga, alafu tunaenda kwa nyumba yako, tunakupelekea hata na maombi. So ilianza hivyo, nilikuwa na pesa tudogo, lakini tulikuwa naona ni mingi kabisa kabisa, na ni jambo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikuletea shilingi 200 shillings pamoja na maombi, na huku unatarajia kupokea, si unasema asante? Sisi tulishukuru tukasema asante. Wakakuja mara ya kwanza, mara ya pili, tukaona watu wote wa kanisa wamekubali na likaingia hivyo, na watu wakaanza kujifunza kuomba, kujifunza kutafuta baraka, kujifunza kuimba na keyboard, kujifunza kufanya mazoezi na kujifunza kutembelea mchungaji. Na hivyo ndio iliendelea, iliendelea, iliendelea. Anastasia akatoka, Ruth akaingia, akaendeleza hilo jambo pole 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 pole, na ndio hapo tulitoka, Wendy sasa akachukua. Ndio hapo tumetoka, ndio Lydia sasa amechukua. Bwana Yesu asifiwe. Na limeenda vizuri, hakuna siku yenye hatujawahi kuja kwangu tangu wakati ule tulianza. Hata mimi sijui ni mwaka gani, ni 90s huko. Ni lini? Mimi niko nakumbuka. Sijui, na ni vizuri kukeep record, si kuandika chini. Kuna mambo mengine nawekanga kwa notebook yangu, lakini si kuandika hili jambo. Lakini Mungu aliandika ndani ya kitabu chake. Hivyo ndio tumeendelea mpaka leo. Walikuwa wananitembelea kwa nyumba yangu hapo chini, tukatoka tumeenda Kamulu, mmekuja mpaka Kamulu, mnatumia fare. Na mimi wacha niwaambie ukweli. Mnajua mkiombea mtumishi wenu mnamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua mkiombea mchungaji mnamsaidia. Haleluya. Unajua wewe ukiombea mchungaji wako umemsaidia. Kwa sababu jiulize, mapepo yenye huwa anakemea mahala hapo huwa inaenda wapi? Inaenda kumngoja huko. Ndio unaona nyumba za wachungaji mingi hazisimami. Kwa sababu kama hauombei mchungaji wako, Wachungaji wengi hata watoto wao wako church. Kila mtoto ako na kanisa lake, mpaka mke wake ako na kanisa lake. Yeye anaenda kuhudumia watu wenye Mungu amempea, lakini mke wake ako na mahali anaenda kanisa, watoto wako na mahali wanaenda kanisa, kwa sababu hakuna ile sako ya maombi. Ainuliwe Yesu. Na wakati ambapo mnapanga kuja kwa nyumba ya mchungaji, mlete maombi, muone zile shangwe huwa mnapiga mahali pale. Wanasema ile echo wakati inaenda hivyo, mahali inafika kule, hapo ndio mapepo inakimbia inaenda kuanguka. Ati katika jina la Yesu, hapo ndio inaenda kuanguka, inatoka mahali ilikuwa inaenda kuanguka pale. Nikifika huko huwa inakuja venye mende huwa wanakuja kama umewasha taa. Uliwastua, lakini huwa wanatembea polepole, wanasema huyo mtu aliwasha taa ameenda wapi? Ameenda wapi? Inakuja polepole. So wakati mnaleta maombi kwa nyumba ya mchungaji, huwa mnafanya kazi ya maana sana, na mnatusaidia na mnatujenga. Neno ambalo mnahubiri kwa hiyo nyumba yangu, mahubiri yote, maombi inanisaidia mimi pamoja na familia yangu. Ainuliwe Yesu. Na sijawahi chukulia hilo jambo kama jambo la kawaida, ni jambo la muhimu, na Mungu awabariki na awatendee mema, na muendelee kuniombea na hata kuja kwa nyumba yangu. Isiwe leo tu ati sasa Unajua mambo mengine yanatokana hapo, mtu anasema Mungu alisema tusiendage kwa bishop. Tutakuwa tunafanyia hapa, mtu asiongee hilo. Ainuliwe Yesu. Aki ni huu mwaka tumekuwa na mambo mengi mengi ya kutoa fedha, na Mungu akaona tumalizie mahala hapa, na ni hivyo venye tutafanya leo, mwaka kesho tuombe hilo jambo, mniletee maombi wapi, na Yesu afungue milango. Na hata si hapo peke yako. Kuna wakati Christine alikuwa anaimba, nikasikia sauti inaniambia, unaona venye Christine anaimba hapo, nataka aende imbe hivyo kwa boma lako huko nyumbani. Nyumbani kwangu ni wapi? Huko Kitale. Unajua Kitale kufika ni pesa ngapi? 5000 kufika kwa boma langu. Mtu mmoja. Sasa bado kuna madai ya kwamba venye Christine alikuwa anaimba hapa, aende aimbe hivyo tena kwangu kule nyumba kwa amani. Yaani siku moja mtapanga mfike huko kanisa yote, sio mtu mmoja, na tutaanza kupanga Januari mpaka kufika mwezi wa 6, kila mmoja ameweka fare na ameweka pesa ya kubarikisha mchungaji. Alafu tunapanga tu gari ya Climax inaingia hapa inachukua watu mpaka kwa boma. Tunamaliza huko siku tena wanapiga simu, kujeni watu wangu wamemaliza, wawachukue tena wawarejeshe hapa. Mumalize agano na Mungu pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ule Mungu atapanga mfike kwangu, mimi nitafurahia sana. Hapa Kamulu tena huko tufanye eko ya maombi iende iangushe tena huko kwa Wapokoti, huko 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 mbali, na Yesu apande neno lake mahali pale. Kwa hivyo nashukuru kanisa, ni hivyo tulianza hiyo kutembelea nyumba ya mtumishi. Hata mimi naitanga bishop kwa kujilazimisha. Mara mingi napenda kuita mtumishi wa Mungu. Ainuliwe Yesu. Napenda kuita mtumishi kwa sababu mimi kazi yenye Mungu alimpea bishop, mimi Mungu aliniambia amemuita kwa kazi fulani. Hata kitabu wenyewe ameongea hapa, niliuliza siku nyingine nikihubiri, nyinyi huwa mnafikiria bishop ni kama nani? Kama unaweza weka memory. Niliulizanga wakati mwingine, watu wakasema ni nabii, wengine wakasema ni mchungaji, wengine wakasema ni mponyaji, lakini kuna kazi yake. Ukiomba Mungu atakupea. Ainuliwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulianzia hapo, na wale walianza huo msingi, Yesu awabariki mahali walienda, kwa sababu anasema mahali umeweka msingi, Mungu anajua venye uliweka, haipotei. Hata watu walianzisha foundation ya hili kanisa, lile jiwe waliweka litawapigania mahali wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliweka kazi ya Mungu foundation, waliweka mikono kwa kazi ya Mungu, wakaweka jiwe, wakaweka cement, wakaweka mabati. Wakati Mungu anashuka anasema, nani aliweka hilo bati? Ni fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru, nasema asante. Nimeshasema majina na nimemaliza hotuba yangu. Yesu awabariki na awatendee.